Familia ya aliyekuwa chifu wa Wabena mkoani Njombe ya Mkongwa imeufungua mwaka mpya wa 2023 kwa kutoa misaada ya aina mbalimbali kwa watoto yatima kwenye kituo cha watoto yatima cha Compassion kilichoko mjini Njombe.
Na kukopesha. Na hata kufikia maono ya kuwa na benki ya Mkongwa sio kitu ambacho hakiwezekani. Kuwa na taasisi ya fedha ya kwetu ambayo kama kuna kijana amemaliza chuo anahitaji fedha ya kununua randa, aanzishe kiwanda cha kutengeneza furniture, aweze kupata mtaji. Lakini mtaji huo unatokana na nguvu zetu sisi wenyewe. Tukichanga 2,000 za kwetu, tunaweza tukawa na mfuko wa SACCOS ambao tunaweza tukamkopesha, na kwa hiyo tukiimarisha sisi wenyewe kama moja moja, tukiwa na hali nzuri ya kiuchumi, ndivyo ambavyo tutakuwa na uwezo wa kuleta kuajiri wengine na kutengeneza ajira na kuweza kukua katika hali ya kiuchumi na kuwa na maisha bora. Yaani kwamba tarehe 1 ni siku ya kina Mkongwa, tunakaa hapa nyumbani Njombe, tunakula, tunakunywa, tunafahamiana na tunaimarisha umoja na upendo ambao Mungu anahitaji tuwe nao.
Mwenyekiti wa umoja wa familia hiyo ya Chifu Mkongwa ambayo bado inatawala Wabena wa mkoa huu amesema kuwa lengo la kutoa misaada hiyo ni kuwasaidia watoto hao katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo za elimu.
Wa kituo cha Compassionate ambapo tuliweza kupata nafasi ya kutoa zawadi kidogo mahali pale ya vifaa kwa ajili ya shule, lakini pia fedha ambazo tulizikabidhi katika kile kituo, ikiwa ni moja ya majukumu ya umoja wetu. Kwa hiyo tumeanza mwaka vizuri kwa kuweza kushiriki na watoto ambao ni yatima ili kuwapa faraja na kusaidia vitu vichache vya kuweza kuwafanya waweze kuwa na masomo mema. Ni kweli kwamba tuna changamoto, bado hatujaweza kupata wakina Mkongwa wengi zaidi kujiunga katika umoja wetu huu. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kwa sababu wote tunafahamu kwamba tunapokuwa na umoja, tunapokuwa na ushirikiano, tunapokusanya nguvu zetu, ndipo ambapo tunaweza kufanya mambo makubwa. Na sisi kama familia ya kichifu tunazo rasilimali nyingi, ikiwemo ujuzi, tuna ardhi, tuna elimu, tuna watu, tuna vitu vingi ambavyo tukikaa pamoja kama familia tunaweza tukaleta mabadiliko kwa jamii na hata kwetu wenyewe katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la uchumi na kuweza kusaidia jamii kama tulivyofanya hapo awali. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa kina Mkongwa popote pale walipo, mnaposikia habari ya Mkongwa Royal Family, lengo letu ni moja tu, ni kuunganisha nguvu ya familia ya kina Mkongwa kama machifu, kurudisha heshima yetu.
Wetu sisi utaleta manufaa kwa sababu mila na desturi hatutaacha. Na mila na desturi tukiacha basi ni kama nchi imekuwa uchi. Mila zitaendelea na hayo mambo ya kibenki yataendelea.
Baadhi ya wanafamilia ya ukoo huo wa kichifu wameeleza sababu za kuguswa kutoa misaada ya aina mbalimbali kwa watoto yatima pamoja na fedha taslimu.
Nilimwambia sadaka yetu ya mwaka 2023 tuipeleke kwa vituo vyenye matendo ya huruma, iwe ni mazingira magumu, watoto yatima, wajane, hospitali, wafungwa. Tutaangalia ni sehemu gani tunakwenda kutoa huduma. Baada ya kutoa wazo hili, kaka Robert kweli alilipokea kama ni mwenyekiti wangu wa taifa. Tukaweka kwamba mchango usimame shilingi 10,000 ili tuweze kusaidia watoto yatima.
Akizungumza kituoni hapo kwa niaba ya mkurugenzi wa kituo hicho Sister Lucia Mlowe, Sister Stella Goima ambaye ni mwalimu na mlezi wa watoto hao amesema.
Jali, karibuni, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni.
Ni mwaliko sasa kwa jamii kwamba kwa sababu hawa watoto ni watoto wa jamii, basi wafike, wasiwaache peke yao, wajisikie kwamba kweli na sisi ni watu wa jamii na tunapendwa. Unajua hakuna kitu kikubwa kama mtu asema mimi nakupenda. Hawa watoto.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.